Filamu inaanza mnamo mwaka 1980. Hapa tunaanza kwa mwanadada mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Hilary, ambaye alikuwa ni meneja kwenye jumba la sinema lililokuwa linafahamika kwa jina la Empire Cinema. Hilary alikuwa ni mkimya sana, na katika majukumu yake yeye alikuwa ni wa kwanza kuingia na wa mwisho kutoka. Lakini bibi huyu alikuwa anasumbuliwa na bipolar disorder ama ugonjwa wa akili uliokuwa unasababishwa na msongo wa mawazo. Hivyo kila siku ilikuwa inampasa kuweza kumeza dawa ili akili yake iweze kukaa sawa na kufanya kazi ipasavyo. Na kwa ufupi naweza nikasema ya kwamba japokuwa bibi huyu alikuwa ni meneja kwenye jumba la sinema, lakini maisha yake alikuwa ni ya upweke na huzuni sana. Lakini bibi huyu alikuwa na mahusiano ya mapenzi pamoja na bosi wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Donald Ellis. Maisha yalisonga na yakaendelea kwa bibi huyu pamoja na wafanyakazi wenzake kwenye jumba hili la Empire Cinema. Lakini siku moja bosi wao Donald aliwaletea mfanyakazi mpya aliyekuwa na asili ya Kiafrika. Huyu mwamba alikuwa anajulikana kwa jina la Stephen. Stephen baada ya kuweza kutambulishwa alikabidhiwa kwa bibie Hilary kwa ajili ya kuweza kuonyeshwa mazingira ya hii sehemu, lakini pia kupewa maelekezo ya kazi. Bibie Hilary aliweza kumchukua mtaalamu wetu Stephen na kumtembeza ndani ya hili jumba, lakini pia akafanikiwa kumpeleka kwenye sehemu moja ambapo zamani walikuwa wanatumia kama sehemu ya kuonyesha sinema, lakini kwa sasa ilikuwa imefungwa kutokana na majanga ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma. Bibie huyu pamoja na mtaalamu Stephen baada ya kuweza kufika ile sehemu, bwana Stephen alifanikiwa kuweza kumuona njiwa ambaye alikuwa amevunja bawa lake, na kwa kuwa alikuwa anapenda sana ndege, hivyo hapa akaamua kuchukua kitambaa na kumfunga yule njiwa lile bawa lake, kwa kuamini ya kwamba endapo akikaa na kile kitambaa kwa muda wa siku kadhaa, basi bawa lake kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupona. Kwa kushirikiana na bibie Hilary, bwana, jambo lake liliweza kufanikiwa, na siku hii ya leo bibie huyu Hilary aliweza kufurahia kitendo hiki ambacho mtaalamu wetu Stephen alichokifanya. Ebana, toka siku ile bibie huyu Hilary alikuwa anamwangalia sana mtaalamu wetu Stephen, na kwa wataalamu wa mambo hii inatupa jibu ya kwamba huyu mrembo tayari ameshazama kwenye penzi la mtaalamu wetu Stephen. Lakini bibie huyu akaanza kujisikia vibaya sana juu ya mtaalamu wetu Stephen baada ya huyu mwamba kuanza kuwa karibu na bibie mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Janine. Hii ilikuwa inamuumiza sana bibie huyu Hilary, japokuwa umri wake kidogo ulikuwa umekwenda, ikampelekea paka kuanza kumfokea mtaalamu wetu Stephen kipindi ambacho alikuwa anafanya majukumu yake. Lakini siku moja wakati wa usiku, kipindi ambacho bibie huyu Hilary alikuwa anafunga ofisi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuupokea mwaka mpya, Stephen aliweza kufika pale akiwa amevalia nguo zake na kupendeza, na kisha kumuomba bibie huyu waelekee upande wa juu kwa ajili ya kwenda kuangalia fireworks ambazo zitawashwa kipindi ambacho watu watakuwa wanajiandaa kupokea mwaka mpya. Hilary aliweza kukubali na kuongozana na huyu mwamba mpaka juu ya hili jengo la Empire Cinema. Wakiwa hapa bwana, kipindi ambacho alikuwa anasubiri mwaka mpya uweze kupokelewa, walianza kupiga waini, lakini pia kupiga stori mbili tatu. Baada ya muda kuweza kufika bwana, fireworks ziliweza kuwashwa na mwaka mpya ukaweza kupokelewa vyema. Lakini kipindi ambacho huyu mtaalamu Stephen alikuwa anashangaa zile fireworks, bibie Hilary alikuwa anamwangalia kwa mahaba mazito na matamanio ambayo aliweza kumshinda na akaamua kuweza kumpiga busu mtaalamu wetu Stephen. Lakini kitendo hiki alichokifanya bwana, bibie huyu aliweza kujisikia aibu na kuondoka hii sehemu mbio na kumwacha mtaalamu wetu Stephen akiwa bado anashangaa kile kitendo kilichotokea. Bwana, tukio hili la leo lilipelekea kuweza kuundwa kwa mahusiano kati ya bibie Hilary pamoja na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Stephen. Na ndani ya haya mahusiano bibie Hilary alitokea kuwa na furaha kubwa. Hapa akaamua kumwaga bosi wake Donald na kuweka nguvu zake nyingi kwenye haya mahusiano mapya. Na furaha ilivyozidi sana bwana, bibie huyu Hilary akaamua kuacha kunywa dawa zake ambazo zilikuwa zinamsaidia kutuliza akili. Lakini siku moja, kipindi ambacho bibie Hilary alikuwa yupo kwenye duka la vipodozi, alimuona mtaalamu wetu Stephen akipita. Hapa akaamua kuweza kumfuata kwa nyuma, ambapo mbele kidogo alishuhudia mtaalamu wetu Stephen akinyanyaswa na vijana wa Kiingereza ambao walikuwa wanambagua kwa rangi. Hawa watu walikuwa wanamnyanyasa mtaalamu wetu Stephen na kumwambia kwamba aweze kurudi kwenye bara la Afrika. Hichi kitendo kiliweza kumkera sana bibie huyu Stephen, lakini alikuwa hana la kufanya. Lakini siku iliyofuata baada ya kuweza kufika kazini, Stephen alimfuata bibie Hilary na kumwambia kwamba waende wakamwangalie yule njiwa ambaye alikuwa amemfunga lile bawa, na baada ya kuweza kufika pale aliweza kumfungua kile kitambaa, na kwa sasa huyu njiwa tayari bawa lake lilikuwa limeshapona. Lakini siku hii ya leo bwana, kwa mara ya kwanza mtaalamu wetu Stephen anafanikiwa kuweza kuonja tunda la bibie Hilary. Baada ya kuweza kula tunda la bibie Hilary bwana, waliendelea na majukumu yao ya kila siku. Lakini siku hii ya leo bwana, mtaalamu wetu Stephen anakumbana na mmoja kati ya mteja ambaye alikuwa na asili ya Kiingereza. Huyu mwamba alianza kumpa maneno ya kumnyanyasa mtaalamu wetu Stephen, lakini pia maneno ya kuweza kumbagua kwa rangi.
Na kumbuka ya kwamba kipindi hiki cha mwaka 1980 bwana, kwenye mataifa ya bara la Ulaya kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi kwa asilimia kubwa. Hivyo matukio kama haya mtaalamu wetu Stephen alikuwa anakutana nayo mara nyingi, lakini tukio hili la siku hii ya leo bwana liliweza kumkasirisha sana, ambapo hapa aliweza kutoka kwa hasira, lakini bibie Hilary aliweza kumfuata kwa nyuma na kwenda kumbembeleza. Lakini bibie huyu Hilary aliamua kuweza kutoka na mtaalamu wetu Stephen kuelekea beach kwa ajili ya kuweza kujaribu kutafuta njia kuweza kumtuliza mtaalamu wetu Stephen aweze kupoteza yale mawazo juu ya tukio ambalo lililotokea kazini kwao. Wakiwa hapa bwana, kipindi ambacho alikuwa anatengeneza nyumba ya udongo, Stephen akaanza kumwelezea bibie Hilary juu ya mahusiano yake ya kwanza pamoja na mrembo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ruby, mrembo ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali ambayo alikuwa anafanyia kazi mama yake. Lakini kipindi ambacho mtaalamu wetu Stephen alivyomuuliza bibie Hilary juu ya mahusiano yake ya kwanza, bibie huyu bwana, kwa ajabu kabisa akapandwa na hasira na akaanza kuvuruga ile nyumba ambayo alikuwa anaitengeneza, jambo ambalo liliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Stephen. Lakini siku hii ya leo bibie Hilary baada ya kuweza kufika kazini, mfanyakazi mwenzake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Neil aliweza kumfuata na kumwambia bibie huyu ya kwamba ni vyema akawa anakutana nje ya ofisi na kufanya mapenzi kuliko akaendelea kufanya mapenzi juu ya hii nyumba ya Empire Cinema. Baada ya pale bibie huyu Hilary alielekea moja kwa moja paka kwa mtaalamu wetu Stephen na kwenda kumwelezea kile ambacho alikuwa ameambiwa na Neil, na reaction ya mtaalamu wetu Stephen ya bwana iliweza kumkasirisha sana bibie huyu Hilary. Hapa akazani ya kwamba labda mtaalamu wetu Stephen alikuwa anajisikia aibu kuweza kudeti na mtu mzima kama yeye. Jambo hili liliweza kuumiza sana hisia za bibie Hilary. Hapa akaondoka na kuelekea nyumbani kwake na kulia kwa uchungu mkubwa. Lakini pia kitendo hiki kilimpelekea bibie huyu Hilary kuweza kuchukua likizo ya muda kwa ajili ya kuweza kuweka sawa akili yake. Upande wa pili kwenye jumba hili la sinema leo, boss Donald anawakusanya wafanyakazi wake na kuwapatia taarifa ya kwamba kampuni yao imechaguliwa kuwa ni sehemu ya kwanza ya kuonyesha filamu mpya iliyokuwa inajulikana kwa jina la Chariots of Fire. Hivyo alikuwa anawaomba wafanyakazi hawa waweze kushirikiana vizuri ili jambo hili liweze kwenda vyema pasina matatizo yoyote. Na kipindi ambacho alikuwa anafanya maandalizi ya kupaka rangi ili jengo, Neil alimuita mtaalamu wetu Stephen kwa upande wa nje na kuanza kumwelezea ugonjwa ambao huwa unamsumbua bibie Hilary. Hivyo hapa akamwambia mtaalamu wetu Stephen ya kwamba bibie huyo huwa anasumbuliwa na ugonjwa wa akili, hivyo ni vyema kama utafanya uamuzi bora kuweza kuachana naye. Na siku ya tukio ilivyofika, kabla ile sinema kuweza kuonyeshwa, Donald aliweza kupanda na kutoa speech, lakini kipindi ambacho alikuwa anashuka, bibie Hilary naye aliweza kufika pale na kuhitaji kuweza kupanda juu ya stage kwa ajili ya kwenda kutoa speech. Hichi kitendo bwana kiliweza kuwashangaza wafanyakazi wenzake, lakini bibie Hilary hakuweza kujali watu wanamuonaje, bali yeye aliweza kupanda juu ya ile jukwaa. Hapa akaweza kutoa speech, na baada ya kuweza kushuka, kipindi ambacho alikuwa anatoka nje, Donald aliweza kumfuata na kumwambia kwamba kitendo alichokifanya si sahihi, kwani hakutakiwa kabisa kuweza kupanda juu ya lile jukwaa na kuweza kutoa speech. Lakini kipindi ambacho mabishano alikuwa anaendelea kati ya bibie huyu pamoja na mtaalamu wetu Donald, mke wa Donald aliweza kufika pale na kumuita mumewe, kitendo ambacho kilimfanya bibie Hilary kuweza kupasua kila kitu ya kwamba yeye pamoja na mumewe Donald huwa na mahusiano ya kimapenzi, na akitaka kuthibitisha jambo hilo basi aende akaangalie kwenye drawer ya ofisi yake atakutana na kondomu. Baada ya kuweza kutema zile cheche, bibie Hilary aliweza kuondoka, lakini mtaalamu wetu Donald aliweza kumfukuza kazi pale pale. Siku zilienda na wiki zilikatika, bibie Hilary haonekani kazini. Hapa ndipo mtaalamu wetu Stephen akaamua kuelekea nyumbani kwake kwenda kuangalia kama bibie huyu ni mzima au la. Baada ya kuweza kugonga mlango kwa muda kidogo, alifanikiwa kuingia ndani na kukutana na bibie Hilary ambaye kwa sasa hali yake ya ugonjwa wa akili ilikuwa imezidi. Lakini licha ya hivyo, bibie huyu Hilary pamoja na mtaalamu wetu Stephen walipata nafasi ya kuweza kupata waini wakati huu wa jioni, na kipindi ambacho bibie Hilary alikuwa anapata waini, hapa akaanza kumwelezea mtaalamu wetu Stephen na kumwambia ya kwamba kipindi ambacho alikuwa ni mtoto mdogo aligundua ya kwamba baba yake pamoja na sekretari kwenye ofisi aliyokuwa anafanyia kazi walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na kipindi ambacho mama yake alijaribu kuweza kumuuliza kama anatambua mahusiano haya kati ya baba yake pamoja na sekretari ya ofisi yake, bibi huyu alikataa kuweza kumwelezea sababu alikuwa anampenda sana baba yake. Stori kipindi ambacho zilikuwa zinaendelea bwana, ghafla waliweza kufika watu kutoka kwenye hospitali ya akili wakimhitaji bibi Hilary kuweza kuondoka naye. Hapa ndipo bibi Hilary akamwambia mtaalamu wetu aweze kujificha, kisha yeye akachukua begi lake na kukaa mlangoni, na baada ya wale askari kuweza kuvunja mlango, hapa akaamua kuondoka na bibi Hilary kumpeleka katika hospitali za akili. Siku zilizidi kwenda bwana, mtaalamu wetu Stephen akiwa Kazini hapa akaanza kupewa mafunzo na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Norman. Mafunzo ni jinsi gani ya kuweza kuwasha hizi projection za kuweza kuonyesha sinema. Na kipindi hiki mtaalamu wetu Donald tayari alikuwa ameshafukuzwa kazi, ambapo kwa sasa watu hawa walikuwa wapo chini ya bosi mpya. Na kipindi ambacho mtaalamu wetu Stephen alikuwa anaendelea na majukumu yake, ghafla bwana aliweza kuonana na mpenzi wake wa zamani aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ruby. Lakini kama Waswahili wasemavyo ya kwamba mtalaka atongozwi, hivi ndivyo ikawa kati ya mtaalamu wetu Stephen pamoja na Ruby, wakaamua kuanzisha mahusiano yao yaliyovunjika hapo awali. Siku zilizidi kwenda na muda kukatika, lakini leo bibie Hilary anapata nafasi ya kurudi tena kazini, na kipindi ambacho yeye pamoja na wafanyakazi wenzake wakisherehekea ujio wake, kikundi cha wazungu ama skinhead kikawa kinapita kwa ajili ya kufanya maandamano ya kuwalazimisha serikali iweze kuwafukuza watu wenye asili ya ngozi nyeusi kwenye kila ofisi ambazo alikuwa anafanyia kazi. Bwana, kikundi hiki baada ya kuweza kufika hapa waliweza kumwona mtaalamu wetu Stephen, na hivyo akaingia ndani na kuanza kumtembezeshea kichapo kutokana na majeraha ambayo mtaalamu wetu alikuwa ameachiwa. Hilary aliweza kumsindikiza Stephen mpaka hospitali, na kwa kuwa hospitali hii ndiyo hospitali ambayo alikuwa anafanya kazi mama yake na Stephen, hivi leo kwa mara ya kwanza bibie Hilary anafanikiwa kukutana na mama yake Stephen. Hilary baada ya kuweza kuondoka pale hospitalini, bwana hakuweza kurudi tena, kwani hii alikuwa anajishtukia sana, sababu umri wake ulikuwa unafanana kabisa na mama wa mtaalamu wetu Stephen. Lakini siku moja mtaalamu wetu Norman aliweza kumfuata bibie Hilary na kumwambia ya kwamba asijaribu kuweza kukimbia, kwani inaweza ikamfanya kujilaumu sana siku za baadaye, sababu yeye ana mtoto wa kiume anayejulikana kwa jina la Christopher ambaye kwa sasa na umri wa miaka 22 anaishi katika jiji la London. Lakini mtoto yule hahitaji kuweza kuonana na baba yake kwa sababu mtaalamu wetu Norman alimkimbia yeye pamoja na mama yake kipindi ambacho Christopher alikuwa bado ni mtoto mdogo. Haya maneno alimfanya Hilary leo kumtembelea mtaalamu wetu Stephen, na baada ya kuweza kupiga stori mbili tatu, mama yake na Stephen aliweza kufika pale ambapo hapa bibi Hilary alikuwa anahitaji kuondoka, ndipo mama Stephen akamfuata na kumwambia ya kwamba mwanae Stephen anampenda sana, lakini pia yeye ndiyo mwanamke pekee ambaye anamfanya mtaalamu wetu awe na furaha. Ebana, haya maneno alimfanya bibi Hilary kuweza kuondoka mbio mbio na kuchukua gari mpaka Empire Cinema, na baada ya kuweza kufika pale alienda kumwomba mtaalamu wetu Norman aweze kumwekea filamu ili aweze kuangalia. Bibi huyu hakuwahi kupenda kabisa kuangalia filamu, japokuwa alikuwa anafanya kazi kwenye jumba hili la sinema. Hivyo furaha ya leo mtaalamu wetu Norman alivyoiona kwa bibi Hilary hakuwa na hiana wala pingamizi, bali hapa alikwenda kumwekea filamu iliyokuwa inajulikana kwa jina la Being There. Hakika siku hii ya leo bwana, bibi aliweza kuenjoy sana kuangalia hii filamu, kwani aliweza kufurahi, alilia, lakini pia alitambua alikuwa na misi vitu vizuri sana kwa kuto kuangalia filamu. Stephen baada ya kuweza kupona leo hii aliweza kukutana na bibi Hilary katika mgahawa mmoja, ambapo hapa mtaalamu wetu Stephen aliweza kumwambia Hilary ya kwamba siku za hivi karibuni anahitaji kuondoka hii sehemu na kurudi tena chuoni kwa ajili ya kwenda kuendelea na masomo. Hii ilikuwa ni huzuni kwa bibi Hilary, lakini aliweza kumpongeza mtaalamu wetu Stephen. Usiku wa mwisho kukaa katika huu mji, mtaalamu wetu Stephen alipata nafasi ya kuweza kupata chakula cha jioni yeye pamoja na mama yake, lakini pia bila kumsahau bibi Ruby ambaye alikuja hapa kwa ajili ya kumwaga mtaalamu wetu Stephen. Asubuhi na mapema mtaalamu wetu kabla hajaondoka alikwenda kuonana na bibi Hilary, ambapo hapa aliweza kupatiwa zawadi ya kitabu, kitabu ambacho alianza kukisoma kipindi ambacho yupo ndani ya treni akifanya safari ya kuondoka katika mji huu. Lakini wapendanao hawa bwana, kila mtu alikuwa anamwazia mwenzie, hii ikionyesha kabisa bwana penzi lao bado linaendelea kukua siku baada ya siku. Na hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu ya Empire of Light. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.